Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kwa mtazamo wako, nini maoni yako hii collab ya Diamond na Mr Blue? Kabisa, karibu.
Hapo bwana, si nisemeje hapo, miamba imekutana na kusema kwa sababu moja ya wasanii waliofanya vizuri sana kipindi cha nyuma ni Mr Blue, nadhani watoto wenye mashahidi mnajua. Lakini pia kwa sasa hivi mfalme wa Tanzania mnajua ni Nasibu. Kwa hiyo nadhani kinatoka kitu kizuri sana. Nasibu anajua kuimba na haswa akishirikishwa anaua zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani nyimbo itakuwa nzuri na Mr Blue anajua kuimba, Nasibu anajua kuimba. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki tutarajia kupata kitu kizuri zaidi. Ya.
Sawa. Kwa mtazamo wako nadhani Diamond labda ameona nini hadi kumtafuta Mr Blue wafanye hii ngoma na mwaka ndio ukiwa kwanza umeanza?
Mi nadhani kila mtu kaona ukubwa wa mwenzie. Unajua ukiona paka mtu fulani anakutafuta wewe kakuona wewe mkubwa. Na ukiona wewe kakutafuta, yani wote wanaheshimiana, ndio maana wamekubali kufanya kitu kimoja, Watanzania waweze kusikiliza radha tofauti. Kwa hiyo mimi sidhani kama eti kuna kitu fulani, hamna chochote. Watu wame appreciateana, ndio maana kabana njoo tufanye kazi pamoja. Na nadhani mimi muziki utakuwa mzuri, wote wanajua kuimba, Mr. Blue anajua na Nasibu pia anajua. Na nadhani hawajawahi kufanya, eh? Hawajawahi kufanya kabisa. Kwa ndio first time. Kwa nategemea itakuwa kitu kizuri sana. Yeah.
Tungependa kufahamu kitu kimoja. Umeweza kuwataja, umesema miamba wawili, lakini kuna story fulani nyuma kidogo ilikuwa ikizungumzwa kwamba hawa wawili design kama walikuwa wanagombania jina. Mr Blue Simba, lakini pia Diamond Platnumz naye Simba. Ukipewa nafasi ya kuweza kumtaja Simba ambaye amekamilika pale, ni yupi Simba ambaye unamuona kwamba ni Simba kweli?
Sasa mimi sidhani kama wasanii watagombania majina. Unajua nicknames zipo tu. Simba na, kama mmoja ataona ni Simba impendeza anaweza akachukua hata chui, chui kama ina muda anaweza akachukua hata twiga. Mimi sidhani kama itakuwa ni ajenda kubwa. Lakini kwa ufanyaji wa mziki kwa sasa hivi unajua Nasibu anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ukiniambia Simba ni nani, nitakwambia Nasibu kwa sababu anastamili. Na Simba ni kitu kama vile ni nini tuseme? Simba ni kama yani ni uwezo, unajua ile nguvu. Sasa ukizungumzia kwa ukweli kwa sasa hivi Nasibu ana nguvu kubwa, lazima tutamweka kwenye Simba. Lakini japo Mr Blue ni msanii mzuri, anafanya tungo vizuri, ana mashabiki wengi. Yeah.
Umezungumza kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, lakini maoni ya mashabiki na wadau wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond wa sasa sio Diamond wa miaka ile, wanaenda kamwambie Mbagala na nyimbo nyingi ambazo alizifanya, kwamba Diamond sasa hivi nyimbo ambazo anaimba ni nyimbo ambazo huwezi kuangalia wewe na watoto wako. Hii imekaaje kwa sasa hivi kwenye mabadiliko ambayo yanazungumzwa kwamba Diamond haimbi zile ngoma ambazo unaweza kuangalia wewe na watoto sebuleni mkawa mmekaa pale mnaangalia kama ile Moyo Wangu, Mbagala?
Sasa unajua shida iko moja, kitu kimoja hapa duniani. Yaani huwezi kupendwa na wote, unaelewa eh? Ndio maana unaona hata dini zetu kuna watu bado wanapinga dini, umeelewa? Kwa hiyo Nasibu ana wapinzani. Hayo maneno ni ya wapinzani. Lakini ukweli Nasibu ni msanii mzuri sana. Hiyo hata hao wapinzani wanaokuambia hivyo, wao kwenye moyo wao wanajua nini tu wanajificha, lakini wanajua Nasibu anafanya vizuri sana na ni bado anaongoza. Si mnaangalia, unajua vitu hivi viko kuni, unasema kuni ushahidi, angalia namba anazofanya, angalia ya kwa hivi vitu viko wazi. Mtu akikwambia Nasibu afanye vizuri kwenye namba, anazidi kila mtu, hamna anaweza kumfikia. Kwa hiyo moja kwa moja yani sasa umeenda kwenye sanduku sasa la kura, tunapiga kura, mwenye kura nyingi ndo anashinda, si ndio maana yake? Kwa hiyo Nasibu bado anafanya nini? Anashinda. Kwa hiyo maneno ni kawaida, hawezi watoto kumsupport nchi nzima hii, asiwepo hata mtu mmoja anasema Nasibu hajui. Haijawahi kutokea na haitakuja kutokea. Umeshanielewa? Kwa sababu tunaona kwa mfano natolea mfano kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya vizuri sana, umeelewa eh? Kila kitu nchi imeenda safi, tunaishi maisha mazuri, lakini kuna mwingine anatoka anasema hapana. Kwa ndo kawaida ya binadamu, huwezi kusema no no, ni ndio iko hivyo. Yeah.
Kuna baadhi ya maneno ambayo bado yanaendelea mtaani mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza ujio wa ngoma yake na Mr Blue. Lakini tunakumbuka kwamba siku 3 zilizopita Harmonize naye aliweza kutangaza jambo lake. Wanazungumzia kwamba Diamond Platnumz hataki kumwachia pumzi Harmonize tarehe 26, the same date, kwamba wote wanachia jambo lao, lakini alianza kutangaza ni Harmonize. Vipi kwenye hili kwamba Diamond Platnumz kweli hataki kuweza kuachia wasanii wenzake kuweza kufanya jambo kwa ukubwa zaidi?
Sasa hapa mimi nikizungumza, unajua kitu kimoja.
Kwanza sidhani kama Nasibu anaweza akashindana na mtoto wake. Unajua Nasibu kwa Harmonize ni kama baba na mtoto. Kwa hiyo sidhani kama eti baba anaweza akashindana na mtoto wake. Harmonize msanii mzuri, lakini sana Nasibu ashavuka huko, ni mtu ambaye ashafanya makubwa kwenye nchi. Yaani bila ya Nasibu sisi tusingemfahamu Harmonize. Kwa hiyo huwezi kusema yule ambao alituletea tukamfahamu anaweza akashindana na kijana wake. Haiwezekani. Kwa hiyo labda haya ni chachu tu ya kunogesha biashara zizidi kwenda, lakini sidhani kama anafanya kwa ubaya na sidhani kama kuna mmoja wake anafanya kwa ubaya. Umeelewa? Ya.
Lakini ndo aposti helicopter mara baada ya kuweza kuona Harmonize na jambo lake huko.
Sasa unajua bahati nzuri Nasibu anatumia nguvu nyingi sana kupromote jambo lake. Nyinyi mnafahamu hiyo kitu eh. Na siku zote jambo lolote ukitaka lifanikiwe ni namna gani wanavotia pesa. Umeelewa? Kwa Nasibu bahati nzuri ni mtu ambaye haogopi kutia hela. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia nguvu sana kupromote jambo lake liende. Kwa hiyo mimi sidhani kama anafanya kwa ubaya. Mimi kwenye moyo wangu sidhani kama anafanya kwa ubaya.
Hapo hapo umezungumzia kwamba Diamond Platnumz anatumia nguvu. Unafikiri ni kwa nini anatumia nguvu kubwa sana kwa nyakati hizi?
Ayazi, biashara yote duniani bro inahitaji nguvu. Hata ukiniuliza kwenye nini kwenye biashara yako ya kuuza nini chochote unafanya nini? Nitakwambia lazima nitumie nguvu. Bidhaa inamfikiaje mteja? Unajua Nasibu sisi ni wateja wake. Tunahitaji mziki mzuri kutoka kwake, sisi ni wateja. Namna gani sasa wateja sisi tunamfikia Nasibu? Yaani sisi anatufikia sisi vizuri. Ndio hiyo lazima atumie nguvu ya mitandao, media, sijui ile makashishi fulani ya. Yaani ni kawaida kabisa. Na ndio inavyotaka.
Sio kwa upande wa ma underground labda ndio wanatakiwa wafanye vile vitu ambavyo maybe Diamond Platnumz anavifanya.
No. Kwenye biashara haitaki hivyo. Unajua Nasibu anafanya mziki biashara eh. Biashara yako huwezi kusema sasa kwa sababu mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, sileti bidhaa mpya, sifanye nini. Hamna kitu kama hicho.
Umezungumzia nguvu hapo.
Sasa ndio ili biashara yako ifanye lazima utumie nguvu kutangaza bro. Umenielewa?
Sio uwekezaji.
Kitu chochote. Sasa uwekezaji unakuwaje? Uwekezaji unaendaje? Uwekezaji upo katika kufanya advertise, yani matangazo, nguvu ya fedha ya nini, vyote vinabeba kutangaza jambo lako ili lifike. Kwa sababu ili mziki wako ufike unahitaji matangazo, unahitaji mbwembwe na nini na nini. Umeelewa? Kwa ndio maana anasema Nasibu anachokifanya iko sawa kabisa.
Kwa hiyo Diamond hajamfanyia figisu Harmonize kwenye hii tarehe ambayo alitangaza Harmonize kuachia kolabo yake na Bob Shmurda, rapa mkubwa kutoka Marekani.
Hapana, hawezi. Nasibu hawezi kumfanyia fit. Nafu sasa sisi tutachoangalia si mtu mwenye mziki mzuri ndo Mtanzania atasikiliza.
Ngoja kwanza. Diamond na Harmonize, nani mwenye mziki mzuri hapa?
Sasa hapo utakuwa unamkosea Nasibu. Yaani sasa wewe na babako afu mtu anakuambia eti wewe na mtoto wako nani ana akili nyingi? Si inajulikana?
Hivi hii tafsiri ya hii maana ya kusema kwamba au niseme namna watu ambavyo wanazungumza kwamba huwezi kumfananisha mtoto na baba.
Umeelewa?
Hii inakaje kaje? Maana naona watu wengi wanakimbilia kwenye kwa nini umfananisha mtoto na baba wakati mtoto naye anafanya vizuri.
Ndio, umeelewa, ndo tafsiri ya kitu kimoja. Unapotaka kukipa thamani kitu, huwezi kufananisha na thamani ilichokileta. Umenielewa? Unataka kukithaminisha kitu thamani, huwezi kufananisha na thamani ya kile kitu kilichokileta. Umenielewa? Kwa haiwezekani na haitokuja kutokea. Kwa unapotaka kuthaminisha thamani ya Harmonize, huwezi kuthamanisha na thamani ya Nasibu. Utakuwa kwanza unamkosea Nasibu. Na pia tunaukosea mziki. Harmonize anafanya vizuri, ana nafasi yake, lakini Nasibu anafanya vizuri, ana nafasi yake ya ukubwa kabisa.
Lakini tunafahamu kwamba yeye sio mwanzilishi wa Bongo Flava. Kuna wale kuwepo huko nyuma kina Prince Dully Sykes, kina Q Chief, kina TID. Lakini leo hii huwezi kusema kwamba eti Diamond Platnumz huwezi kumcompare na Q Chief katika mziki. Ukizungumzia hivyo moja kwa moja watu watasema Mondi yuko juu zaidi ya Q Chief. Kwa hiyo
Sasa unajua kuna kuanzisha jambo afu kuna mtu kulifanya liwe kubwa zaidi. Ndio maana unaangalia hata ukiangalia makampuni ya makubwa haya kina I mean labda kina Mo Dewji, babake alifanya dogo limekuwa kubwa zaidi. Tuna appreciate kina kaka zetu kina Kiuchia nini walifanya muziki umekuja juu. Lakini Nasibu amekuja kufanya sasa muziki umekuwa nini? Biashara. Yaani amekuja kubadilisha ile fikra za watu kwamba muziki ni ubusela, kufanya nini, kucheza, kupata hela, kupata mademu. Amebadilisha. Nasibu amefanya muziki umekuwa nini? Biashara. Umenielewa sasa hapo? Kwa ndio maana nakwambia ukiangalia thamani ya Nasibu ni kubwa. Wewe unajua labda kama kipindi kile ulikuwa mdogo. Zamani wasanii wetu walikuwa wanachukuliwa tu kwenye show, promoter anapata hela nyingi, yeye akipata hela nguo na nini 300,000 hiyo imeisha. Lakini Nasibu akaja kuweka msimamo, jamani mimi baada yani bila show hii kiasi cha fedha, basi show hiyo sitoweza kuipiga. Umeona ni namna gani mtu anavyotengenezea, na siku zote duniani unavyojitengenezea thamani wewe mwandishi wa habari, ndivyo na mtu mwingine naye ataona thamani yako ilivyokuwa kubwa. Wewe unavyoitengeneza thamani ndogo, Na wenzio nao wanatengeneza thamani ndogo hivyo hivyo. Yeah.
Na kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya kwamba kumuona kwamba msanii fulani msanii mzuri? Viashiria gani kwa upande wako?
Ni namna gani sasa watu wanakupokea? Ili uwe msanii mzuri ni namna gani watu wanakupokea wewe, wananchi. Unajua msanii ili uwe mkubwa uwe na fan base, mashabiki, namba zako zisome, umenielewa? Kwa ili uwe msanii mkubwa lazima watu waangalie, ukitoa kitu wananchi wanakielewa. Ndio maana ya msanii mkubwa. Yeah.
Kubwa
Ndio huo kubwa maana yake.
Labda sawa, kwenye hii collab Diamond na Kabaisa Mr Blue, ni nani ambaye anaweza kuwa ametisha zaidi mle ndani? Nafahamu kabisa kwamba unafahamu unyama wa Diamond na unyama wa Mr Blue. Nani anaweza kama amemtisha mwenzake mle ndani kwenye hii collab yao?
Sasa ile bwana nitashindwa kutoa comment. Inabidi niombe nisikilize kabla. Lakini naamini wote wamefanya
Kwa mtazamo tu, kwa mtazamo.
Mimi sasa siwezi kwa sababu sijasikiliza. Wote wasanii wazuri na bahati nzuri Nasibu akishirikishwaga anafanya vizuri zaidi.
Hii kashirikisha sasa, hii kashirikisha maana yake atafunikwa mwamba huyo.
Okay, kashirikisha. Basi hata akimfunika haina tatizo. Nimesema hata Mr Blue msanii mzuri eh. Anajua kucheza na beat, anajua kutoa na mashairi, ana sauti. Kwa mimi naamini kinatoka kitu kizuri sana sana sana. Yeah.
Na tumeweza kuona hapa kati bana Diamond Platnumz aliweza kuzizungumzia Range Rover kwa namna moja ama nyingine kwamba ni gari fulani ambazo thamani zake ni za chini kwa namna ama kwa level ambayo amefikia yeye, kusema kwamba wasanii ambao wanashindana na yeye wengi wanatumia gari ambayo demu wake ndo anaitumia ambaye ni Zuchu. Kwanza kauli kama hiyo unaizungumziaje kwa upande wa yale ambayo yamezungumzwa? Na tafsiri kubwa wengi walisema kwamba kwa upande mmoja ama mwingine Harmonize ni miongoni mwa watumiaji wazuri kabisa wa Range, lakini pia Alikiba naye ni miongoni mwa wasanii ambao bado wanatumia Range. Ina tafsiri gani kwa upande wako?
Mimi kwa tafsiri yangu mimi ninavyodhani ni kunogesha tu story. Unajua sio kila jambo kwenye mitandao nyinyi mnalibeba na fikra zenu. Nasibu ameshavuka, mtu ana magari zaidi ya bilioni 1. Ukipiga hesabu ya msafara wake ni zaidi ya bilioni 1. Ni mtu ambaye ameshavuka. Kwa hiyo amezungumza kitu cha ukweli, hajasema kitu cha uongo. Amesema ni cha uongo. Kwa hiyo mimi nadhani ya kusema kwa ubaya ni ile kujimwambafai, na ni kweli anachokifanya anazungumza kitu cha kweli, yeye atumie Range, anatumia magari yake ya thamani kubwa. Si vibaya kusema kwamba magari ya mchumba wangu ndio watu wengine wanayatambia. Kwa hiyo mimi sijaona kuna ubaya wowote. Yeah.
Shukrani sana Issa Tambuu.
Haya, karibuni sana Tambuu Motors.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.